Radio Citizen, radio number one.
Kanisa la Katoliki lina regulate donations, pesa ambazo zitakuja kanisani, misaada ambayo itakuja kanisani. Sasa haitakuwa tu pesa hivi hivi, at least lazima kuwe na mawili matatu ambayo yataambatana na pesa hizo.
Na mimi sijawahi kuwa na fahari kubwa na kanisa letu la Katoliki kama siku ya Jumamosi. Kusema ni rahisi, kutekeleza sasa ndio kibarua, kwa sababu janga hili la ufisadi limepenyeza hadi kanisani.
Tekeleza.
Umeona kila Jumapili viongozi wa makanisa mbalimbali waking'ang'ania kufanya michango, na tatizo kubwa ni kwamba makanisa mengi yamepoteza mwelekeo. Mwelekeo in the sense that kanisani ndipo watu wanapata lishe ya kiroho kwanza, sio mahali pa biashara, sio mahali pa kufikiria sana kuhusu majengo na mijengo, ni mahali kwanza kulisha watu kiroho. Na ikiwa makanisa mengi yana concentrate sana na mambo ya majumba makubwa makubwa, developments kubwa kubwa, at the expense of lishe ya kiroho, kuna tatizo.
Na tunazungumzia hili swala haswa kanisa liliagiza nini? Gachuri kwanza amesema it was a proud moment, utekelezaji utakuwa vigumu. Kwa nini? Baadhi ya yale ambao wamesema wanataka kujua, pesa hakuna cha kutoa cash. Lazima kukuwe na records. Wanasema watumie electronic transfer. Iwe kwenu unalipa kwenye benki, unaleta stakabadhi, pengine unalipa kwa M-Pesa, kwa sababu ukilipa na M-Pesa kuna itaonyesha details zako, ama unalipa hundi. Wanasema wanataka kujua hizi hela ni isiyo ati kutoa tu umedump tu cash pale. Na ukilipa zaidi ya shilingi 50,000, if it's a gift, tunasema inapita zaidi ya shilingi 50,000, lazima kuwe na barua ambayo ina accompany hiyo gift. Ni baadhi ya mambo ambayo amesema. Na wanasema kwamba hizi hela nyingi ambazo zinatolewa hatujui trail imetoka wapi, wanataka kuzuia hiyo kabisa. Na wanasema benki itakuwa kanisa itakuwa inatoa taarifa kuhusu akaunti zake, projects ambazo zinatekeleza na masuala mengine yanayohusu fedha for public scrutiny. Sasa itakuwa ni stakabadhi ambazo zinawekwa peupe kwa umma ili kusikuwe na masuala yanaibuka kuhusu hela zinatoka wapi, zinatumika vipi. Ndio sasa iwe pale peupe ili kuzuia huu ufisadi, kwa sababu wengi wanasema pesa zinasafishwa, pesa ambazo zimeibwa, unasikia pesa zinasafishwa, zinasafishwa makanisani.
Zinasafishwa makanisani.
So kanisa Katoliki imefanya jambo kubwa sana na ni jambo la kuridhisha sana. Tungependa tu sasa kuona ikitekelezwa inavyopasa.
Mimi nataka kutofautiana na hilo swala. Sioni kama ni jambo la muhimu, sioni kama litasaidia popote. Kutekeleza swala hili itakuwa vigumu, haitawezekana. Swala kuu ambalo kama jamii tunafaa tuangazie ni kuabudu pesa. Ni kwamba kama jamii sisi tunaabudu pesa. Hata wale wanaoenda kanisani, hata wale pasta wenyewe, akisikia pesa ataacha hata Yesu aende kwa pesa. Gachuri, tuliona video moja hapa, wale viongozi wa kanisa kutoka North Rift wakisema, kwani mtoto wetu mbona Haji amepeleka pesa zote kwa kina Gachuri kule? Mbona Haji kwa kanisa zetu sisi tunaumia? Kwa sababu sisi kama jamii tunaabudu pesa. Hili swala sio la sheria. Hili swala ni la morals zetu kama jamii. Iwapo hatutabadilisha zile morals zetu kama jamii, hili swala litaendelea kuwepo, sheria itungwe, zisitungwe, swala hili litakuwepo.
Na with all due respect kwa maaskofu wangu wa Kikatoliki, kuna mambo mengine watu huongea sababu ya PR, and they should be, hata viongozi wa makanisa, they should be very careful wasiingie kwa siasa. Hii politics ya corrupt money na kanisa, it's all about politics in this country. Nani walianza kusema, oh, pesa ya corruption inapelekwa kwa makanisa? Let's face the truth. Ukiangalia when we are talking about corrupt money in this country, watu wanazungumzia nani? Deputy President. Kwa sababu he has been going around. Ni nani mwingine huenda kwa makanisa? Me, I have seen baba akienda kufanya harambee. Hizo hazijai kuwa za ufisadi. Rais hufanya harambee, hizo si za ufisadi. But most of the guys who are talking about corrupt money, ukweli usemwe, siasa zimeingia nani? Za DP. Let me ask, corruption haina udogo. Tumeona maafisa wa polisi wa traffic ambao huchukua 50 wakichukuliwa hatua. Huyo traffic police wakati huenda kwenye kikapu cha sadaka, vile sisi huenda round kutoa sadaka kwa kanisa Katoliki, father anajua huyo polisi alitoa wapi pesa yake akaweka kwa kikapu cha sadaka.
Hajui.
So what I mean, some of the things vile Edu anasema ni moral.
Bas, unajua also ni vizuri pia kukuwa guided na takwimu, statistics.
Kanisa Katoliki lina idadi kubwa zaidi ya waumini humu nchini, truth be told.
Yes.
Na ikiwa kanisa Katoliki, kanisa la Kianglikana, kanisa la Methodist, kanisa la PCA, yani tuseme yale main churches, ikiwa yataanza huu mchakato wa kusema kwamba tunataka kurejesha imani katika makanisa yetu, hiyo safari itaanza.
Main. Naam. Naam.
'Cause ni safari ambayo lazima ianze mahali pamoja. Lakini mimi nakubaliana na Vincent kwa kiwango kikubwa, kwa sababu pia kuna perceptions, Kuna dhana kwamba pesa hizi ni safi, hizi ni chafu, za huyu ni safi, za huyu ni chafu.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia kila Jumapili, angalia kila Jumapili katika makanisa yetu, hayakosi harambee moja ama nyingine. Na sidhani naibu rais anahudhuria harambee hizi zote ambazo zinafanyika kote nchini, sivyo? Hawezi kuwa, he's not omnipresent.
Naam.
Hawezi kuwa ati kila mahali wakati mmoja. Lile ambalo maaskofu wa Katoliki wanasema si ati tuache kufanya harambee katika makanisa yetu. Wanasema zile pesa ambazo zinakuja ni vizuri kujua chanzo chake. Nani ambaye ameleta hizi pesa?
Inatofautiana na Ateya kusema kwamba labda memo hii inahusiana na deputy president.
Nani huenda round?
Unajua sasa kama anaenda round basi kwa sababu haiwezi kuwa kila Jumapili unatoa,
No. Edu, wewe ni reporter wa siasa.
sikia.
Nani?
Hauwezi kuwa kila Jumapili unatoa milioni 5 katika kanisa, alafu wewe mshahara wako ni shilingi milioni 1 kwa kila mwezi.
Mkono utoao ndio upokeao.
Ukitoa, lakini unatoa wapi? Ndio sababu kanisa inasema tueleze umetoa
Tunauliza maswali.
Na biashara?
wapi. Basi biashara, sema kama ni biashara basi sema umetoa kwa hii biashara, ulipe ushuru pia, kwa sababu kuna uwezekano pia ulipe ushuru.
Mshahara wako 150. Na nje moja wapo, samahani Ateya, tunazungumzia hili swala la siasa katika pulpit. Limezungumziwa sana. Na hizi hela zinachangia swala la wanasiasa kupatiwa nafasi kuzungumza. Wewe mnaalika wanasiasa katika mkutano pale wanakuja kanisani pale kwa mchango wa harambee. Of course if they want to speak you'll give them a chance, kwa sababu unaona hawa jamaa watatupatia hela nyingi. Lakini Gachuri alisema vizuri, tunaenda kanisani kwa nini? Kutafuta chakula cha roho. Tunataka ile imani, tuko na imani, tunaamini kwamba kuna Mungu, tunaenda pale for our own reasons. So unakuja pale unaongea siasa, you're already alienating a few of those people who've come there for a different reason.
Lakini nauliza hivi kiwenzangu, kwa mfano ni kuna mheshimiwa alisema, nilimwalika hapa akauliza, sisi watu jiti kanisani si huitwa na nisipotoa wanasema huyu jamaa wa mchoyo.
Toa na unyamaze, you don't have to speak.
Ngoja, mmeniita harambee, mlitaka nikuja kufanya. Can the churches also do without politicians?
Ngoja nikuulize Vincent.
Kwamba kanisa ya kwetu, kwa mfano, ngoja kidogo.
Vincent, nikuulize swali.
Kwa mfano kanisa ya kwetu iite Ateya, iite Gachuri, iite Jamila, bila kuita mbunge, bila kuita. Is it possible?
Vincent, nikuulize swali.
Uliza.
Yale makanisa yote ambayo